Watoto ambao sasa hivi wanakuja katika majumba yenu, ambaye ni watoto wenu wa kuwazaa au walezi au mtoto wa rafiki yako, wanayekuja katika nyumba zenu sasa hivi, machache nayetaka kukwambia, hadha waladi, huyu ni mtoto wako, awe wa kike au wa kiume, huyu ni mtoto wako. Muamrishe kuswali, muamrishe kuswali kwa kumpa faida mbalimbali. Mwambie swala ndiyo moja ya nguzo katika Uislamu, na swala kikiharibika kingine chochote kile, pengine Allah akakusamehe, lakini haya mengine, ushirikina na swala, hivi ni vitu ambavyo vikiharibika umeharibika. Jambo la pili, la tasubu, usimtukane, awe mdogo au mkubwa. Maana mzazi kwa mtoto, mkubwa au mdogo, mtoto huyu huwa maneno ya mzazi Allah anayechukulia ya heshima mno. Sasa hivi mtaona wazazi watawatukana sana watoto. Kuna ambao watawaita watoto zao wewe kenge, na kuna ambao watoto zao watawaita hata watoto zao wa kike kahaba wewe. Hawajui, hawafahamu nini Allah anavyoheshimu wazazi. Isije ikawa kuna taaminul malaika, kuna malaika waliosema amin, mtoto kawa kahaba, amin, tabia za kenge, amin, pengine mwizi, amin kadha. Tusithubutu, tuwavumilie watoto katika kipindi cha likizo. Thalith, ewe mzazi, na wewe chukua likizo, chukua likizo uwe na watoto zako. Ukichukua likizo ukiwa na watoto zako, wewe utajua tabia za watoto zako, unaweza ukavumbua mengi. Unaweza ukajua kwamba hostel fulani alienda huyu mtoto wangu, huyu mtoto ana tabia za kaumu Lut, huyu mtoto wa mimlawiti. Unaweza ukajua, wallahi unaweza ukajua. Kwa wakati gani utajua? Utajua na wewe ukichukua likizo na watoto zako. Nakhudhu al-utla, tuchukue na si likizo, twende na watoto zetu kutembea. Lakini ahamu shay, tembea tu la, kujua tabia za watoto, kujua tabia mtoto asije akaharibika, pengine kwa tabia ya shule fulani wamemseti amekuwa mzuri, asije akaharibika. We mzazi, huo ni wakati wako sasa wa kuhakikisha unamchunguza chunguza na kumpekua mtoto wako. Waislamu, kila mmoja anajua thamani ya mtoto wake na anampenda tena kwa dhati, hayupo tayari kabisa mtu fulani akaje kumharibu mtoto wake, hayuko fulani, hayuko kabisa, na anaamini ya kuwa patachimbika.
Hii ni TVImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.